Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, katika haya maisha kuna watu wa aina tatu waliopo makazini. Aina ya kwanza ya watu ni kwamba kuna watu ambao wanapenda sana kazi zao, na aina ya pili kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi zao kwa moyo na kujituma, na kuna aina ya tatu ambao watu wenyewe wanafanya kazi zao kwa kuwa hawana jinsi nyingine yoyote ya kuishi. Sawa? Na mara nyingi sana watu wengi wamekuwa wanachukua aina moja kati ya hizi aina tatu za watu ambao wako makazini. Lakini huko Kenya bana, kuna trafiki yeye ameangukia katika aina mbili za hawa watu waliopo makazini kati ya hizi tatu, kwamba yeye anapenda kazi yake na pia anajituma na anaifanya kwa moyo. Na hili limeonekana baada ya kukutana na dereva ambaye alionekana na makosa, na wakati wanazungumza kulionekana kama kuwa kuna mzozo kati yao. Ndipo trafiki aliamua kuingia dirishani baada ya kuona dereva huyo hamuelewi, na pia dereva anaonekana aligoma pia kushuka kwenye gari. Dereva huyo baada ya kuona trafiki ameingia ndani ya gari lake, naye hakuwa na budi, akaamua kufungua mlango na kukimbia kumwachia trafiki gari, kwani shida iko wapi kuliko kwenda kulala jela au kutoa faini. Jamaa akaamua kukimbia. Ndipo trafiki alibaki kwenye ile gari na kuichukua na kuelekea kituo cha polisi. Kwa hiyo tunaona kabisa trafiki huyu ameonyesha moyo wa ziada na ameonyesha ujasiri kweli kuingia kwenye gari la mtu na kumtoa na kubaki na gari lake. Hebu tazama clip hii fupi uone ujasiri wa trafiki huyu na uone kitu ambacho amekifanya cha ajabu sana ambacho sidhani kama kishawahi kutokea kipindi cha nyuma sehemu yoyote ile.